Hello my fans, I hope mko salama. This bad news. Bad news. Bad news. If I mean bad news, it is bad news. Kwanza Senior Dave, pongezi. Officer Fred, Officer Kelvin, pongezi. Officer Mark, pongezi. So this bad news, the bad news. So let me tell you something here and take it serious. Kwanza senior, somanga comments za watu, usiignore. Ukiona mtu watu watatu wanne wameongelelea kitu kimoja, the same thing several times, take that thing serious with immediate effect. Kwanza kuwa na bodyguard ya mwanamke tafadhali, anaangalia hiyo kila mahali, manake ish, that's hey, hey. Okay, this bad news, bad news. So the thing is, Mr. Senior, maisha yako, maisha ya huyu Officer Mark kwa hatarini, kwa sababu the reason why maisha yake iko hatarini, kuna question umeuliza hapo na I want to answer you. These people, they are connected and they have money. Unajua Tom hizi fura kichwa hivi kama hana money, hana pesa na hana connection. These people are, they are really connected. They have connected with the government, with the and officials, yani is connected. Sijui nikuelezee aje. Unajua Officer Mark alipeleka Tom remand. Kumpeleka hapo yeye halali huko. Hujui watu ni at night hours. Unajua polisi, serikali ya siku hizi they are really corrupt. Eh? They are corrupt. So I cannot cheat you that I don't want to cheat you that Tom atatoka jela. Tom atatoka. Na akitoka Dave, be careful. This guy akuna big connection. Kwanza because wameshajaribu njia zote, naona inaonekana inashindikana. Wameshajaribu njia zote. Maanake hiyo dawa huyu mama amekuja nayo my friend, hiyo dawa ingeingia hata kwa mapua yako, wewe umezima. Wewe ungezima. Kama nimeona Officer Mark ameshika ile dawa na mbali na amefaint, je, angeenda kwa ingeingia hata kwa mapua yake, hata karibu na mdomo yake, si angefaint? Angekufa. So kwanza nashukuru Officer Kelvin kwa kuja kwako hapo. Umesaidia. Ungekuwa peke yenu my friend, wewe Dave ungekufa na huyo ofisa haka Mungu leo leo Dave ungekufa. Oh my God, oh my God, Officer Mark. Jesus, Jesus, Jesus. Mungu bado amekupenda senior. Mungu amependa Officer Mark. The reason why they might kill Officer Mark, number one reason, Officer Mark hataki corrupt, hataki pesa. Na kule anapokea pesa. Kule wale ofisa mahali penye amepelekwa Mark anapokea pesa. Unajua? Unaelewa hii maneno hii? Officer Mark, be very very careful. These people will finish you. They are going to shoot you. Manake wameshajaribu njia zote imewashinda. Sasa kitu imebaki hapa ni bunduki. Na bunduki kupigwa bunduki, hata kesi iende wapi, iende huku, uende rudi huku na umesha kufa. Uende wapi? Ufanye nini? Na amekushoot. Ametuma watu wa kushoot. You don't have evidence nani amekushoot because money talks. So the thing is, you need to be very very careful. This person should not be afai kwa mtu jela. Anafaa kuwe hapo. Huyu jamaa hata anafaa nyongwe. Unajua, let me tell you. Someone like this guy, someone like this Tom. Let me tell you something here. This guy should be sued. Nyinyi pia jipangeni kivyenu. Apigwe risasi. Apigwe tu risasi. Tom apigwe risasi moja, mbili kwa head, kichwa kubwa kama kichwa ya hippopotamus. Apigwe risasi. Kwanza huyu kijana huyu namhurumia huyu kijana. Huyu kijana nilikuwa namtetea lakini sasa naona kana ameingia kwa hii jama njaa, inaona njaa imempeleka kwa hii nini? Njaa imempeleka kwa hii kikundi hii. Sasa njaa imekupeleka mahali pabaya my friend, utakufa jela.
So this is why they want to try their best for them to kill Officer Mark. Because Officer Mark, vile hata mahali amepelekwa, Tom amepelekwa, those people, even those OCSs, they don't want Officer Mark. Nataka mnielewe vizuri. Mark, kama unisikiza, sikia hii video. They will shoot you. They will track your phone. Kumbuka, anapata simu hapo haje, anabadilisha nguo haje. These people, they will shoot you. Nielewe. Msitoke studio usiku. Dave, usitoke studio yako usiku. These people will shoot you. Ish. Walianza na dawa wakaweka kwa macho yako. Ile siku alikuja na sindano ukasanitize ukipatikana. Unajua mtu hawezi kufa before kifo yake ifike. Mtu wanga unakufa tu ile kama kifo yake imefika anataka kukufa. Ndio hiyo ni anakufa hata bila kuzuia. Lakini Mungu bado amekupenda. Lakini you also need to protect yourself. Protect yourself, Mr. Senior. Don't give us hard time. Soma comments. Don't give us hard work. Soma comments. Fred ndio dawa ya Tom. Sasa kama Kelvin angekuwa hapo ungekuwa na champe. Huyu jamaa angekurule, my friend, ungejua hujui. Kelvin, pongezi, umefanya kazi safi kabisa. Lakini huyu Tom, jipangeni vizuri. This guy will do something bad for you people. So naye amesema hapo na mdomo yake huyu jamaa anajifanya kuna pesa, ya pili anajifanya yeye ni mganga, ya tatu unajua kila kitu kuna ile kitu inakuanga na mwanzo lazima ikuwe na mwisho. Unajua sasa hii imekuwa mwisho. Maana yake sasa hii anajaribu hadi na madawa, manini, makemesi, anaenda huku anarudi vitu chafu chafu. Sasa ameshajua hii mbinu zake zote mumejua. Sasa this is the next thing. This guy will hire goons to suit you. Hiyo nimekwambia real. Before he suit you, get advice from your fans. Somanga comments. Usitoke studio usiku. These people will suit you. So umesema uko na soja kwa gate. They will start with soja. What a suit soja? Dave, these people will suit you. Fiza Mark, they will suit you. Hii nakwambia real. After suiting you, hiyo kesi inakuwa imepata wewe umekufa, mambo yako imeisha hivyo. Watu wanabaki hapa kufuatilia kesi yako, inaendelea hivyo, inapotea. Na wewe tayari umekufa. So before ukufe, be very careful. Hata unafaa ukuwe na bodyguard. Maana yake wewe mtakataa hongo na pale anatoa pesa kule. Unajua kule wanatoa hongo, wewe umekataa hongo. So these people, they will suit you. Nimesawa soma, they will suit you. But nakuombea usisutiwe. Fanya kazi yako venye unafanya. Dave, kuwa strong, lakini acha kichwa ngumu my friend. Acha kurukaruka. Somanga comments. You are my friend, eh? Somanga comment please, please senior. Thank you. Let's meet to the next episode.